Mwandagasya,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
naamini uko vizuri bwana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaendelea kutupa zake hidaya.
Mhm. Sawa sawa, bado tupo tunaangalia ulimwengu huu kwa ujumla, tuweze kuepukana na maisha ya michongo michongo haya
Ndio. Ndio.
ya, lakini kubwa linaloendelea sasa hivi tumeona viongozi wetu wa Afrika wameenda Marekani na wameitwa huko na kiongozi mkuu unasema rais wa dunia, kiranja wa dunia, maana wao wa Marekani wamejipa ukiranja wa dunia.
Ndio. Ndio. Wao ni kiranja, wao ni vilanja wa kusimamia uwizi.
Eh, eh,
Maana mtu anapojiita kiranja ni kwamba yeye ndio kiranja wa kusimamia uwizi.
eh,
Sababu Mwakilembe, Afrika nzima hii wamejaa wao kila kona, makampuni ya kwao, mabenki ya kwao, wamewekeza kwenye vilimo, kwenye migodi, kwenye mawasiliano, wamewekeza kila kona.
mm, ndio. Mhm,
Sasa wao Marekani yeye ni kusimamia huo unyonyaji, huo unyonyaji, kazi kubwa.
mhm,
Unaona mtu anajiita yeye ndo kiranja wa dunia, yeye maana yake ni kwamba yeye ndo anayesimamia unyonyaji na uwizi wa rasilimali za Afrika.
mm,
Kwa hiyo Mwakilembe, ni kweli wao ni vilanja.
mhm.
Endelea tu Mwakilembe.
Kwa sasa viranja hawa sasa au kiranja huyu amewaita viongozi wetu wa Afrika na kwenda kukutana nao huko, lakini kuna mambo yanayoongelewa yanakuwa sio mambo mazuri sana
Ndio. Ndio.
kwa sababu ya kile kinacho, yani amejua kuwa anapoteza ushawishi Afrika na ushawishi unaenda kwa Urusi na Uchina, lakini naona amewaita na baadhi ya viongozi na kuanza kuwaambia kuwa jamani, msipende kumsikiliza Mchina wala Mrusi, wale ni wanyonyaji.
Ndio. Ndio.
Sasa unakaa unashangaa. Sasa na mimi najua hili tuliliongelea, lakini nikasema hebu tujaribu tena kuongea tena ili sijui kwa mtazamo huo likoje likoje.
Ndio. Mwakilembe, kama ulivyosema hapo mwanzo, tulivyozungumza masuala ya vilanja, yeye ndio kiranja sijui.
Mm.
Kwanza kiranja sio sifa nzuri kuwa kiranja.
Mm-hmm.
Kwa upande wa pili, kiranja ni kiongozi ndiyo anayesimamia wahalifu, anayesimamia wahuni, anayesimamia watu ambao hawafuati vile system inavyotaka.
Okay. Aha.
Yaani kuwa kiranja wa dunia ni kwamba yeye Marekani ni kiranja ndiyo ambaye anasimamia wahalifu, watu ambao hawaendi vile ambavyo system inavyotaka.
Mm.
Kwa hiyo ni swala zuri kuita kiranja, ni kweli, lakini nizungumze tu swala la kwamba kuhusu viongozi wa Afrika Mwakilembe, na imekuwa ni utamaduni wa viongozi wa Afrika, wamekuwa wakiitwa miaka mingi, kila mwaka wamekuwa wakiitwa kwenda kuhudhuria mikutano mbalimbali, wamekuwa wakiitwa na mabosi wao, wamekuwa wakiitwa na wakubwa zao, na sio tu Marekani.
Mm. Mhm.
Baada ya Marekani utashuhudia pia Mfaransa naye atawaita, utashuhudia pia upande wa Urusi pia atawaita vile vile, wataenda huko Urusi.
Mhm. Mm.
Lakini pia bado utashuhudia pia China pia atawaita, wataenda China. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida kwa viongozi wa Afrika kualikwa katika makongamano mbalimbali huko duniani, wanaalikwa, wanaitwa na mabwana zao, wanaitwa na wakubwa zao, inaitwa colonial masters.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Na hii ni sifa za viongozi ambao ni vibaraka.
Mm.
Viongozi ambao ni vibaraka ndio mara nyingi wamekuwa wakialikwa na kuitwa kuhudhuria mikutano mbalimbali na mabosi wao, ama mimi wanapenda kuwaita comprador bourgeoisie.
Mhm.
A comprador bourgeoisie is an individual or is a leader who is responsible for the benefit of the colonial master, not for the benefit of her or his citizen.
Mm.
Ni kiongozi ambao mara nyingi yupo kwa ajili ya manufaa makubwa ama maslahi mapana ya wakubwa zake na sio wananchi wake.
Mm.
Mara nyingi huwa anaitwa comprador bourgeoisie, na hawa ni wawakilishi, na ndio maana mara nyingi huwa wanaitwa kwenda kuhudhuria mikutano mbalimbali, kwenda kupewa ajenda na kusaini mikataba na kuambia waweze kufanya nini cha kufanya kwa mwaka unaofuata.
Mm. Mhm.
Kwa sababu Mwakilembe nilisema siku moja kwamba kwa tofauti mkubwa kati ya rais na kiongozi, mataifa mengi ya Afrika yanaongozwa na marais na sio viongozi.
Mm. Mhm.
Kwa sababu kiongozi hawezi kumnyenyekea mtu yoyote yule.
Mm.
Kiongozi mtu mwenye malengo, kiongozi mtu ambaye mwenye misimamo, ambaye hawezi kumsikiza mtu yoyote yule isipokuwa wananchi wake peke yake. Sasa viongozi wetu wa Afrika wengi, Mwakilembe, ni kwamba hawa ni marais na marais ni vibaraka, kwa sababu cheo cha urais wamepewa na wakubwa zao.
Mm.
Viongozi wengi wa Afrika wamekuwa wakichaguliwa na wakubwa zao waliowatawala, wanaowalisha, wanaowaongoza na kuwapa mikopo. Kwa hiyo Mwakilembe, niseme wazi kwamba mimi sishangai kwa viongozi wa Afrika kwenda huko Marekani. Imekuwa ni kawaida kwa miaka mingi sana, wamekuwa wakiitwa kama mbwa koko, kwa sababu na wenyewe pia wamekuwa wakiitikia wito wakienda, kwa sababu wanajisikia fahari kupiga picha na Joe Biden, kupiga picha na kina Emmanuel Macron, kupiga picha.
Mhm.
Kwa hiyo ni kawaida kwa sababu Afrika imekuwa ni dumping place. Africa is a dumping place of the Western manufactured goods.
Mm.
Afrika ni takataka tu, kwa maana kwamba viongozi wa Afrika hawaendeshi nchi kwa matakwa yao, wanaendesha nchi kwa matakwa ya mabosi wao. Na bosi huwa hanuniwi, Mwakilembe, hata siku moja.
Mm. Eh, kweli.
Bosi huwa afanyaje? Bosi huwa hanuniwi. Kwa hiyo sishangai, lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba je, wataitwa mpaka lini? Mwakilembe, labda nikuulize na wewe kidogo usaidie kujibu kwamba viongozi wetu hawa wataitwa mpaka lini? Watahudhuria vikao vya Umoja wa Kimataifa huko mpaka lini? Maana baada hapo wataenda China. Na jinsi walivyo wa ajabu, Mwakilembe, viongozi wa jinsi walivyo wahovyo, wa ajabu.
Mhm. Mm.
Leo hii Simona umeenda Marekani, umepiga picha huko Marekani, sawa?
Mm.
Muda si mrefu wataenda Ufaransa,
Mhm. Ehe.
watapiga picha, sawa? Muda si mrefu wataenda China, watapiga picha.
Ndio. Eh.
Sijui kama mwaka huu wataenda Urusi, na wasiwasi. Sijui kama Urusi mwaka huu watawaita, na wasiwasi.
Kwa nini?
Kwa sababu Urusi hafatagi mkumbo.
Eh.
Putin hafanyi mambo yake kwa sababu fulani kafanya.
Aha.
Anafanya pale atakapona yeye ni sawa. Kwa Mwakilembe nikuulize wewe kwamba wataenda mpaka lini?
Okay.
Wataitwa mpaka lini?
Mm.
Labda mimi unisaidie kujibu hapo, wataitwa mpaka lini?
Mimi sina majibu
Hauna majibu?
kwa sababu mimi sio kiongozi wa Afrika.
Kwa wewe majibu hauna kwa sababu wewe sio kiongozi wa Afrika.
Mimi ni raia tu. Sasa ukiniuliza wataenda mpaka lini, wataenda mpaka hapo ukamilifu wa dahari.
Kwa wewe ni raia wa kawaida.
Mimi ni raia wa kawaida tu.
Kwa wewe sio kiongozi.
Ya, mimi sio kiongozi. Kwa ningekuwa kiongozi ningejua. Maana ungekuwa unaniuliza ningekwambia bwana, sisi tutaenda huko mpaka hivi. Sasa mimi huko Afrika raia tu ndugu yangu.
Nilifikiri wewe labda unajua kwa nini viongozi wanaenda sana Marekani, mara wanaenda huko China, mara Ufaransa.
Eh, eh.
Sasa nikajua na wewe labda una taarifa zao. Ndio maana nikakuuliza, je, wewe Mwakilembe unajua tunapo kumbe wewe sio kiongozi, wewe ni mwananchi tu wa kawaida.
Mimi ni raia tu wa kawaida.
Aha, asante sana Mwakilembe. Sasa hoja yangu ya msingi ni kwamba Mwakilembe, mimi najiuliza hawa viongozi wetu najiuliza kwamba ni mpaka lini ni mpaka lini sasa, kwamba ni lini viongozi wetu wa Afrika wataacha kwenda kuhudhuria hiyo mikutano ya hovyo hovyo?
Eh. Mhm. Mhm.
Kwa sababu wanapoenda huko ndo majanga naanzia. Na je, tangu wamekuwa wakienda huko wamefaidika na nini?
Ndiyo.
Kwa sababu Mwakilembe haingia akilini, kila mwaka wanaenda.
Ehe.
Ina maana wao viongozi wa Afrika hawajifunzi, Mwakilembe.
Hilo ndo kubwa sasa.
Lakini hata kama ndio wanaenda kupewa chochote, kunywa chai labda, hata kama ndio ni mabosi wetu, tunawategemea kwa vitu vingi, lakini kila mwaka unaenda. Ni lini? Mbona Magufuli hakwenda hakutoka nje ya Afrika kwa miaka 6?
Mm. Mhm.
Magufuli alikuwa hana akili?
Alikuwa nazo.
Mwakilembe, nataka kuniambia kwamba Magufuli alikuwa hana akili, ila viongozi hawa wa leo ndio wana akili.
Alikuwa nazo vizuri sana.
Alikuwa nao, si ndio? Mbona Kim Jong Un kule Korea Kaskazini, mbona haendi?
Mm. Mm. Mhm.
Kim Jong Un anaendaga?
Hapana.
Tangu alivyoingia madarakani mwaka 2001, 2011, akiwa na miaka zaidi ya 20, miaka 27, alikaa miaka 6 pasipo kukanyaga ama kwenda mahala popote pale ulimwenguni. Kwani Kim Jong Un yeye ni nani?
Mm. Kiongozi.
Asa kwa mbona yeye haendi sasa?
Ya hapo sasa.
Mwakilembe, kwani mbona Xi Jinping haendagi kwenye vikao?
Eh.
Kwa nini Xi Jinping yeye huwa hahudhurii hivyo vikao?
Mhm.
Mbona Xi Jinping rais wa China yeye huwa hahudhurii hivyo vikao, Mwakilembe? Anakuuliza wewe, kwa nini Xi Jinping haendi?
Sasa si ni katika hali ya kujitambua.
Mbona Marekani huwa hawahitaji mataifa ya Umoja wa Ulaya waende akawape ajenda na kuwafokea na kuwadhalilisha kwamba oh, achaneni na China, oh, achaneni na Urusi.
Ehe. Mm.
Yani wanaenda kule wanapangiwa nini cha kufanya.
Eh.
Mbona Marekani huwa hawaiti Umoja wa Ulaya Mwakilembe?
Aha.
Mbona Marekani huwa hayaiti mataifa ya Amerika Kusini?
Mhm.
Mbona Marekani huwa hawaiti mataifa ya Mashariki ya Kati wale pale Waarabu?
Eh.
Kwa nini Waafrika huwa wao ndo Waafrika ndio kila mwaka wanaitwa, kila mwaka wanaitwa? Kwa nini?
Hiyo ni shida.
Kwa nini hawajifunzi hao viongozi wetu Mwakilembe? Kwa lazima uende. Lakini pia Mwakilembe, hao viongozi wetu hivi Mwakilembe hamna mawaziri?
Mawaziri Afrika kwani hawapo? Si wapo?
Wapo.
Ah.
Waziri mkuu
Mawaziri mkuu wakuu tunao Afrika wengi.
tunao Waafrika wengi.
Mm. Mm.
Okay. Mabalozi
Wapo wa kutosha.
pia wapo wa kutosha
Mm, huko huko kwenye nchi zao.
huko kwa Marekani.
Mm.
Sasa kwa nini sasa wasiende mabalozi?
Ehe, kwa nini sasa?
Mimi nauliza kwamba yani kwamba kwa nini au hiyo si Marekani, kwa nini wasiongee na mabalozi wa Afrika?
Mm. Yeye anataka
Mabalozi ndio wawakilishi wetu, si ndio?
eh.
Mabalozi ndio wanaowakilisha mataifa yao, sawa?
Mm. Mhm.
Mabalozi wanatakiwa waitwe waende Marekani, sio viongozi wetu.
Mm.
Na viongozi wetu pia sio lazima waende wao, sawa?
Mhm.
Wanaweza wakawatuma makamu wao ama mawaziri waende kule.
Mhm.
Kwa kuna haja gani ya viongozi wetu kwenda huko Marekani kila mwaka wanaenda wao? Kwa nini sifike hatua viongozi wetu wasitume hata mawaziri wakawakilisha Mwakilembe? Kuna shida gani Afrika?
Ndio shida sasa hiyo ambayo ndio tunaiongelea hapa.
Alafu wengine wanaenda kusinzia kule. Kuna wengine wanakwenda kusinzia kule Mwakilembe.
Eh.
Wanaitwa kule, baadaye waende wakatoe.
Eh.
Lakini pia ukaenda kule Mwakilembe, kwa nini wao ni ndio tu? Wakiambia hiki ndio, tena wanapiga makofi. Kwa nini?
Mm. Mhm.
Mwakilembe nimeshangaa sana, nimeona eti wanapiga makofi.
Si bosi sasa,
Wanaambiwa ujinga, wanapiga makofi.
wewe umesema mwenyewe hapa bosi huwa hanuniwi.
Bosi.
Eh, unataka wamnunie bosi wakale wapi sasa?
Ni bosi wao kumbe yule.
Eh?
Aha, na bosi huwa anuniwi.
Eh.
Aha, kwa hiyo ndio maana wanapiga makofi.
Utachaje kumpigia makofi bosi bwana?
Aha, nimeona Mwakilembe wanapiga makofi. Eh?
Mm.
Ni kwamba wanaambiwa hewa Afrika kuanzia leo msonge na China. Pwa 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 pwa. Oh, Afrika, Urusi achani naye atawaponza. Pwa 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 pwa. Oh, Afrika nyie ni manyang'au tu, hamna akili timamu, kwa nini mpo? Pwa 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 pwa.
Ah.
Na Mwakilembe, mimi naomba niulize swali moja dogo sana.
Aha.
Hivi wakiitwa kule, wakiitwa huko Umoja wa Kimataifa huko, iwe ni Urusi, iwe ni Ufaransa, iwe ni China, wakiitwa hivi hawaruhusiwi kuhoji.
Mm. Mm. Utamhoji bosi?
Bosi huwa hahojiwi.
Bosi hahojiwi bwana. Unajua wazo la bosi ni amri.
Ni amri ya mfalme.
Eh, wazo la mfalme ni amri.
Kumbe bosi huwa hahojiwi Mwakilembe.
Huwezi ukamhoji bosi wako ndugu yangu.
Basi ni baba. Lakini Mwakilembe nimaliza kusema kwamba
Mm. Mhm.
Marekani ameishiwa mbinu.
Mm.
Marekani amepoteza ushawishi wake Afrika.
Mhm.
Marekani hakubaliki Afrika.
Ndio.
Na anakoenda hata kubalika hata chooni.
Eh.
Hata viongozi wa Afrika wanavyoenda wanaenda tu basi kuwasikiliza tu, kwa sababu viongozi wetu wa Afrika wamezoea kitu kidogo.
Mm.
Lakini viongozi wetu wa Afrika hata wasipoenda bado hakuna shida.
Mhm.
Kitendo cha rais cha mataifa makubwa kuwaalika viongozi wa Afrika ni kwa sababu Afrika ni mdau mkubwa sana wa uchumi wa dunia, japo hatambuliki.
Yeah.
Sababu Afrika ni kubwa, ni watu bilioni 1.4.
Ndio.
Ifikapo 2050 tutakuwa tuko bilioni 3 kwenda 4.
Mm.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Mwakilembe kwamba Marekani atatoa ushawishi.
Mhm.
Japo uhusiano wa Marekani na Afrika ni uhusiano wa michongo michongo, uhusiano wa mashaka mashaka, uhusiano ambao hautusaidii wa Afrika isipokuwa unatukandamiza.
Ndio.
Kwa unapoona Marekani amefika hatua anaanza kuwaalika viongozi wa Afrika, ni wazi kwamba hali ni mbaya.
Mhm.
Hali ni mbaya kwa Marekani, hali ni mbaya huko duniani. Ni mambo yale yale ambayo kwamba tupo kwenye vita baridi. Ni vita kati ya Urusi na Marekani.
Sawa sawa. Ehe.
Unapoona Marekani anaita viongozi wa Afrika, ni vita.
Mhm.
Anajihami dhidi ya Urusi. Urusi ameshindikana, hasikiki. Urusi amewakamatia chini manyang'au. Kwa hiyo kujifariji, inabidi waite viongozi wa Afrika.
Mm.
Ulimsikia Zelensky aliomba kuongea na viongozi wa Afrika.
Eh.
Leo hii Marekani anaongea na viongozi wa Afrika.
Ah.
Mfaransa ameshaongea na viongozi wa Afrika, ataongea nao tena.
Mhm.
Baadaye China ataomba kwanza mwezi wa pili, wa tatu hapo, wa nne utasikia naye China kaita viongozi wa Afrika.
Mm.
Afrika ni mdau muhimu, isipokuwa Afrika haiheshimiwi.
Yeah.
Sasa ili Afrika iheshimiwe, viongozi wote inabidi wawe na misimamo, ifike mahala waseme hapana, waseme tumechoka.
Mhm.